Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunapenda kutambua uwepo wa shekhe wetu wa mkoa, mlezi wetu, mwalimu wetu, kaka yetu, kipenzi chetu, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, lakini pia kutambua uwepo wa wanachuoni mbalimbali waliokuwa haitebo, kila mmoja kwa nafasi yake, hadhi yake na cheo chake. Tuseme neno ambalo wanasiasa wanapenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Sheikh Singa katika ujumbe wake aliyokuwa amemaliza nao katika mazungumzo yake ya awali, alikuwa ametutaka tufanye tathmini na tujitafakari katika hafalati hizi za maulidi ambazo tunazifanya, kwamba kuna athari gani au kuna jambo gani tunaondoka nalo kila tunapokuwa tunahudhuria katika hafalati za maulidi. Huu ni ujumbe ambao Sheikh Singa alimaliza nao. Sayyidina Ali karamallahu wajha, yako maneno aliwahi kuyasema, thalathatun la budda an tastaqirra fi dini, mambo matatu hakikisha unapotembea katika maisha yako yanakuwa yapo katika akili yako muda wote. Jambo la kwanza akasema, la salamata min kalami nas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie, hata kama atakuwa mzuri kwa kiwango gani, mwema kwa kiwango gani, lakini hawezi kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie. Mwanadamu aweza ukamfanyia zuri atakusema, japokuwa umemfanyia wema, lakini bado mwanadamu anaweza kukusema. Hao ndio wanadamu. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja alipokuwa anaeleza falsafa iliyokuwa katika Suratul Nas, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja neno watu mara sita: Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu mara sita. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akasema moja ya falsafa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwataja watu sana kwenye aya hii ni kuweza kuwazindua wanadamu na Waislamu waweze kuwafahamu watu ni viumbe wa aina gani. Kwa hiyo waweza ukawa ni mwema, lakini bado watu watakusema. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwenye maisha yako, hilo likae kwenye akili yako. Na wakati mwingine hakuna sababu yoyote ya watu kusema vibaya, lakini ile hasadi mtu aliyokuwa nayo na ule ubinadamu, bali watu watakusema. Lakini jambo la pili, Sayyidina Ali akasema la najata min al-maut, there is no escaping from death. Hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kitu kinaitwa kifo. Na hapa ni mahali shahidi, nimalize ujumbe wangu nikae chini. Miaka kadri inavyoondoka, tumemaliza 2025, tumeingia 2026. Maana yake masiku ya mwanadamu kuendelea kuwepo katika mgongo wa ardhi na yenyewe yanaondoka. Ni vyema kila mwanadamu akawa anajitafakari katika nafsi yake, anajifanyia critical self evaluation. Safari anayokwenda kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa namna gani amejiandaa, ana mpango gani anaokwenda nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu iko siku lazima atarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mwanafalsafa mmoja anaitwa Abu Ula, aliwahi kusema maneno akasema, al-uqalau arba'atu, watu wenye akili wako makundi manne tu. Wa kwanza, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule ambaye anaanza kulitengeneza kaburi lake kabla ya kwenda kuingia. Miaka hii inavyoondoka, tumeingia kwa Januari leo tarehe 3, Tarehe 2 tunaelekea tarehe 3. Tayari miaka inasogea inakimbia kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku utaondoka hapo utakwenda kaburini. Ni vyema kadri miaka inavyoondoka ukafanya istidadi kwa ajili ya kuelekea kwenye maisha ya kaburini. Sisi Waislamu tunaamini kuna maisha ya kaburini. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Buddhism is by Religion by Birth. Mabudha wanaamini mwanadamu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Yaani akifa Tanzania anakwenda kuzaliwa Ulaya. Sisi Waislamu tunaamini mwanadamu akifariki anakwenda kuishi katika maisha ya barzakh, anakwenda kuishi katika maisha ya kizuizini. Kwa hiyo ikiwa tuna maisha ya kwenda kuishi kizuizini, ni vizuri kila mmoja kadri ya miaka inavyoondoka akawa anaangalia namna gani anafanya maandalizi kwa ajili ya maisha yake ya kizuizini. Ukiwa na akili timamu utafanya maandalizi yake, lakini kama huna akili timamu hutoweza kulifikiria hilo. Duniani anatajwa Albert Einstein kuwa ndiye mwanadamu genius kuliko wanadamu wote duniani, which is not true, kitu ambacho sikubaliani nacho. Albert Einstein alikuwa ni katika miongoni mwa wale watu wanaoitwa atheism, alikuwa ni atheist, ni katika miongoni mwa watu ambao hawaamini kama kuna Mungu. Sasa mwanadamu ambaye haamini kama kuna Mungu anakuwaje na akili timamu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi naamini Albert Einstein hakuwa mwanadamu mwenye akili timamu na wala hakuwa genius. Mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anajua kuna maisha ya kaburini na kisha akawa anafanya maandalizi. Lakini mtu namba mbili mwenye akili timamu, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni yule ambaye anaanza kuitenga dunia, anaanza kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Miaka inapokwenda, tujitafakari, kuna siku dunia itatuacha. Hakuna rafiki snitch. Nikisema hivi vijana mtakuwa mnanielewa. Hakuna rafiki snitch kama dunia. Wakati leo una nyumba yako kubwa ya square mita pengine 500, 700, siku ukiondoka dunia inakuwa mita 2. Hakuna rafiki snitch kama dunia. Leo unaweza ukawa na koti nzuri au unaweza ukawa na miwani nzuri kama ndugu yangu hapa Masud Adam, miwani yako nzuri, lakini siku ukiondoka hii miwani watu wanaiacha ndani kwako, wanakupeleka bila ya miwani. Ukiwa na akili timamu utaanza kuiacha dunia kabla siku dunia haijaja kukuacha. Lakini ukiwa na akili timamu, man salla qabla an yusalla alayhi, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaanza kutekeleza ibada ya sala kabla hajaja kusaliwa. Allah Allah, ibada ya sala vijana sana. Yaani kuwa utakavyokuwa, kuwa mselanondo utakavyokuwa, kuwa panyarodi utakavyokuwa, lakini usiache ibada ya sala. Yaani sala inakuwa inakuchunga kwenye baadhi ya mambo. Inawezekana ukawa ni mwovu, na wala sio kigezo kwamba ukiwa mwovu usisali. Hapana, endelea kufanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya sala mwenye ikawa ndio sababu ikakubadilisha na ikawa ni sababu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata nusra yake. Ukisali, kuna baadhi ya wakati ukiwa usali unakuwa huna haya, yaani kama ilikuwa una dribble kama Messi, lakini ukiwa unasali unakuwa hauwezi kudribble kama Messi, unadribble kama Ronaldo, mpira unaweka mbele kidogo. Hata kama una mwanamke ulikuwa unataka naye gesti, ukiwa hausali hauoni noma, unamshika mkono unaingia naye gesti. Lakini ukiwa unasali unaanza kuona aibu, unaanza kudribble mbalimbali kama Ronaldo, mpira unatanguliza mbali alafu unakuja kwa nyuma. Baadaye itafika mahala utaanza kumuonea haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa tena gesti kwa sababu ya kitu kinaitwa sala. Kwa hiyo Allah Allah, ukiwa na akili timamu, kumbuka kutekeleza ibada ya sala. Kwa hiyo tujitafakari, miaka inakwenda, tumeingia 2026, ipo sababu ya kila mmoja wetu kujifanyia critical self evaluation mafungamano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.